Ukiwa na commitment au ukiwa committed ukajitambua, muda uliobaki kuanzia sasa, leo hii tunaazimisha sherehe yetu, mpaka siku unaingia kwenye chumba cha mtihani, unaweza ukafanya mabadiliko makubwa kama ambayo niliyafanya mimi na pengine wewe utafanya zaidi. Sasa nyinyi, Mungu amewabariki, kuna umeme, kuna kila kitu. Sisi kipindi kile shule yetu ilikuwa haina umeme, tulikuwa tunatafuta ile yale tunaita minati, minati ile ya kufungia mizigo ile, si mnaijua minati ya kufungia mzigo? Basi unachukua ule mnati unautumbukiza kwenye chupa ya soda ambayo imetumika, unauwasha ule mnati, unaanza kusoma kuanzia saa 1 usiku mpaka saa 6 usiku. Ukitoka mle, yale masizi ya mnati, mnaweza mkaiona rangi yangu hapa nang'aa kidogo, jumlisha na masizi ya mnati. Kwa ukitoka mle yanaonekana macho na meno. Kwa hata nyinyi wadogo zangu mnaweza mkaamua leo ukafuta historia yote. Ni kweli umetukanwa, umebezwa, umeambiwa una mwandiko mbaya, umeambiwa wewe elimu haikufai, elimu ina wenyewe, umetamkiwa maneno ya ajabu ajabu, na wewe ukadhani muda umeisha, ukakata tamaa. Mimi nimekuja kukuamsha leo nikiwa kama mfano hai, bado haijaisha mpaka iishe, na utafanikiwa ukiamua leo kuyafanyia kazi niliyoyazungumza leo. Tumewahi kuwa na watu wana historia nzuri, wakalewa na ile historia ya kufaulu mara kwa mara shuleni, wakadondoka. Lakini tukawa na watu waliotaka kukata tamaa wakafanikiwa. Mwenyezi Mungu amewaandikieni nyinyi kuwa kichwa na sio mikia. Lishikilieni neno hilo na mliombee, na wakati mnaomba msome kwa bidii, kwa sababu hata Musa wakati anavuka bahari aliulizwa una nini mkononi? Hata wewe unapomuomba Mungu atakwambia una topic ngapi kichwani ili akusaidie. Usiende kumuomba wakati hujasoma. Sasa nimalizie kwa walezi ambao ni walimu. Niwaombe sana, chonde chonde, niko chini ya miguu yenu walimu wangu. Mimi mwenyewe ni mwalimu. Katika kipindi walimu wangu mnatakiwa kufanya the highest monitoring. Bahati nzuri ni mara moja na mara chache na kwa muda mfupi. Ni kipindi hichi ambacho tunawasindikiza watoto wetu waende kumaliza vizuri. Nawaomba sana walimu, na kazi ya ualimu ni kazi ya kujitolea. Kazi ya ualimu inapishana kidogo sana na kazi ya utumishi wa Mungu. Kuna mstari mdogo sana kati ya ualimu na utumishi wa Mungu. Wote mnachunga. Wewe unachunga kondoo hawa, mtumishi anachunga kondoo wale. Wote tunatekeleza neno la Biblia linalosema shike sana elimu, usimwache aende zake. Tusiwaache hawa watoto, tuwapanguse machozi. Wanatokea familia za kawaida, familia zao zina matumaini makubwa, na matumaini hayo yanachagizwa na nyinyi kuwajibika kuwasaidia watoto hao. Nawaomba sana na Mwenyezi Mungu awape hekima hiyo.
Naomba tumuunge mkono, tusimwangushe. Wazazi, katika hata kipindi kilichobakia cha mwezi mmoja, tunaweza tukafanya vitu vizuri sana na watoto wetu wakatoka katika hali nzuri tukishikamana. Tusifurahie tu kuaga siku ya leo alafu umegharimia kwa usumbufu mbalimbali, wa kutoa michango, wa kuitwa hapa, alafu ikafika mwisho wa siku mtoto wako akatoka na division 0 ukabaki naye nyumbani. Na sisi hatuhitaji na hatuhitaki division 0 wala division 4. Kwa hiyo naomba wazazi, hata kwa dakika hizi chache, ukiitwa na mwalimu shuleni, njoo msikilize, alafu mwambie nifanyeje, tushirikiane, watoto watakwenda vizuri sana. Nirudi kwa wanangu. Mkuu wa shule amefika kwa muda mfupi, lakini ana mipango mizuri, si ndio?
Kuna anayetoka nyumbani sasa hivi? Wote tuko shuleni. Sasa kwa dakika hizi tuzitumie vizuri. Iambie halmashauri yako ya kichwa, sitaki kutoka na division 4 wala 0. Sasa wewe utajiweka wapi? Kwa division 1, 2 au 3? Iko mikononi mwako. Walimu wanapambana kwa udi na uvumba. Tunasema mpaka ile siku ya mwisho unapoingia kwenye hili holi, anakuambia basi ndio unaacha karatasi nje. Usiliache mpaka utakapoambia bado sekunde 10 ndio funika karatasi lako, ingia kwenye chumba cha mtihani. Kwa hiyo naomba maandalizi yaendelee. Katika kambi letu tunategemea kwamba mtafanya vizuri zaidi. Kama mwaka jana hapakuwa na division 0, mwaka huu itatoka wapi? Kwa hiyo naomba sana sana kwa mwaka huu kwa mara ya kwanza, kama jinsi ilivyofanyiwa tena graduation, tufanyie graduation ya furaha zaidi kwa kutoa division 1 mpaka division 3. Tena division 3 wawe watatu, wengine wote 1 na 2.
Hata siku moja inakufanya wewe ufaulu mtihani. Kwa hiyo usiridhike kufanya mahafali hapa sasa hivi ukabweteka ukafikiria kwamba mpaka tarehe 11 basi siku zimeisha sana. Kumbe hizi siku unaweza ukakazana ukapata mabadiliko makubwa. Mimi niwapongeze kwa kuhitimu na kukamilisha miaka 4 ya kuwepo hapa Iwalanje. Lakini wazazi wetu, watoto hawa ni wadogo sana. Wanapoondoka hapa bado ni wadogo sana, wanahitaji uangalizi wenu. Mkiwacha huru, watoto hawa wataishia huko mitaani. Dunia hii sasa hivi inawachungulia, inawaita. Kwa hiyo bila uangalizi wenu, bila kuwatunza, watoto hawa watapotea. Sio kuhitimu kwao kidato cha 4 basi wamemaliza kila kitu. Dunia wanasema ni tambara bovu, hapo walipofikia ni padogo. Naomba tuendelee kuangalizia na maeneo mengine. Mtoto anaweza akafanya mtihani wake hapa akashindwa kuchaguliwa kwenda kwenye shule za serikali, lakini shule za private zipo, anahitaji kuendelezwa.
Kutufikisha siku ya leo tukiwa wazima wa afya njema. Naomba kutumia fursa hii kuwakaribisheni katika mahafali hii ya kidato cha 4 mwaka 2025. Nasema asanteni kwa kufika kwenu na karibuni sana. Ndugu mgeni rasmi, shule ya sekondari Iwalanje ilianzishwa mwaka 1997 kwa kidato cha kwanza hadi kidato cha 4. Wahitimu wa kwanza walihitimu kidato cha 4 mwaka 2000, na kwa upande wa kidato cha 5 na 6 ilianzishwa mnamo mwaka 2010. Ndugu mgeni rasmi, shule ya sekondari Iwalanje hadi leo tarehe 3 mwezi wa 10 2025 ina jumla ya watumishi 55, K wakiwa 23 na ME 32. Walimu wa ajira ya kudumu wako 45, K 19 na ME 26. Laboratory technician moja, walimu wa kujitolea wawili, wapishi watatu, mhudumu wa ofisi kwa maana ya PS moja, mkutubi librarian moja, mlezi wa hosteli ya kike moja na mlinzi moja. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ya sekondari Iwalanje ina jumla ya wanafunzi 725, K wakiwa 225 na ME 505. Ndugu mgeni rasmi, shule ya sekondari Iwalanje imefanikiwa katika nyanja mbalimbali. Moja, tumefanikiwa kuondoa daraja la 0 kwa kidato cha 4 na daraja la 4 kwa kidato cha 6. Tumefanikiwa kuboresha miundombinu kwa kuongeza idadi ya madarasa, mabweni pamoja na matundu ya vyoo. Hivyo tunaishukuru sana Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona umuhimu wa kuweza kuboresha miundombinu ya shule na hatimaye watoto wetu wanasoma katika mazingira mazuri. Kama unavyoona, tuna ukumbi mzuri kabisa wa kisasa ambao tumekaa kwa utulivu. Asante sana Rais wetu, asante mbunge wetu na asante madiwani pamoja na viongozi Wa serikali za mitaa. Tatu, tumefanikiwa kupima eneo lote la shule. Nne, tumefanikiwa kuboresha mazingira ili kuendana na sera ya nchi ya utunzaji wa mazingira.